Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Miaka ya hivi karibuni nchi za kimagharibi zimekuwa zikiona Iran inazidi kuwa tishio kwanza katika eneo hilo la Mashariki ya Kati na hata kwa nchi za kimagharibi. Lakini yote hayo ni kutokana na itikadi pamoja na silaha ambazo zimevumbuliwa miaka iliyopita na hata wakati huu. Lakini kwa nini itikadi na makombora ya Iran yamekuwa ni hatari kwa nchi za kimagharibi? Endelea kuwa nami ufahamu kwa mapana. Mpango wa makombora wa Iran sio uvumbuzi wa hivi majuzi. Ni zao la miongo kadhaa ya maendeleo yaliyodhamiriwa ndani ya jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran. Leo Iran inamiliki silaha kubwa zaidi ya makombora ya balistiki katika Mashariki ya Kati. Matamshi ya hivi karibuni ya afisa mkuu wa Iran Amir Hayati Moqaddam, mjumbe wa kamisheni ya usalama ya kitaifa na sera za kigeni ya bunge la Iran, kwa mara nyingine tena imethibitisha kile ambacho watu wengi wa nchi za magharibi wamekuwa wakihofia. Stratejia adhimu ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran daima imekuwa ikijumuisha kuilenga Israel na majirani zake pekee, bali pia Ulaya na Marekani. Katika taarifa yake ya hivi punde zaidi, Moqaddam alitangaza wazi kwamba Iran ina uwezo kushambulia Ulaya yote na hata miji ya Marekani kama vile Washington na New York kwa makombora yaliyorushwa kutoka nje ya meli za Iran, lakini pia na makombora ya aina tofauti tofauti yaliyopo ndani ya Iran. Hii ni kuonyesha kwamba Iran ina uwezo sasa wa kuweza kuingia katika mapambano dhidi ya mataifa ya Magharibi. Maoni yake yanakuja wakati wa mvutano mkubwa baada ya vita vya siku 12 kati ya Iran na Israel ambavyo vilishuhudia mashambulizi ya Israel na Marekani yakichukua sehemu kubwa ya mpango wa nyuklia wa Iran na mifumo ya ulinzi wa anga. Maendeleo haya kwa kuangalia nyuma yanawezekana yaliokoa ulimwengu wa Magharibi kutoka kwa hali mbaya. Serikali inayoendeshwa na itikadi iliyo na vichwa vya vita vya nyuklia inayoweza kugonga miji mikuu ya Ulaya na hata miji ya Amerika. Hii ndiyo wasiwasi ya watu wa Magharibi kuona ni kwa nini imefikia hatua Iran inathubutu kusema ina uwezo wa kushambulia kutoka Mashariki ya Kati hadi barani Ulaya na hata nchini Marekani. Watunga sera wa nchi za Magharibi walikuwa na matumaini kwa miongo kadhaa kwamba ushiriki katika mazungumzo na mikataba ya kiuchumi inaweza kukasirisha bidii ya serikali ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran. Na hata katika nyakati hizi wanaamua kuongeza zaidi vikwazo vya kimataifa dhidi ya Iran, huku wakitaka kuhakikisha Umoja wa Mataifa unaongeza vikwazo hivyo vya kimataifa dhidi ya Iran, hasa vikwazo vinavyotokana na masuala ya nyuklia. Lakini wachambuzi wa mambo wanasema kwamba watu wa Magharibi wamekosa namna ya kuweza kupambana na Iran katika uga wa kimataifa, hasa katika teknolojia, na ndio sababu inayowafanya waongeze vikwazo dhidi ya taifa hilo la Kiajemi ambalo kwa namna moja ama nyingine limezidi kukua katika suala zima la teknolojia ya silaha. Iran inadhaniwa kuwa huenda ina silaha za nyuklia, na ndio maana Marekani ikaamua kuingia vitani na kuisaidia Israel katika mapambano ya vita vya siku 12. Ni mataifa ya Magharibi ambayo yaliunga mkono juu ya kile kilichofanywa na Marekani, lakini kutokana na itikadi zilizopo za Ayatollah Al-Khamenei na viongozi wengine waliopita ndani ya Iran zinayafanya mataifa ya Magharibi kuwa na uoga. Lakini kukua kwa teknolojia nchini humo bado ni hatari kwa nchi hizo za kimagharibi. Taarifa za hivi punde za utawala huo zimeleta uoga kwa nchi za kimagharibi. Iran haiongozwi na ufundi wa kisayansi bali na itikadi isiyobadilika inayotaka kwa uwazi upanuzi wa mapinduzi yake katika dunia. Huenda ikawa ni jambo la busara kwa wachambuzi kudhani kwamba baada ya kufedheheshwa kwa Israel katika vita vya siku 12, utawala huo unaweza ukatathmini upya matarajio yake ya kikanda na kimataifa. Kinyume chake, imethibitika kuwa kweli, badala ya kurejea katika mkao wa kujihami, viongozi wa Iran wanasimama kwa dharau dhidi ya nchi za Magharibi, wakirudia maradufu matamshi yao na kusisitiza tena maono yao ya kusafirisha mapinduzi yao ya Kiislamu. Iran haifanyi kazi kama taifa la kawaida ambalo hupima gharama na kufaidika kimantiki. Ni dola ya kiitikadi inayofuata kanuni iliyojiwekea katika katiba yake ya Kiislamu ya kusafirisha mapinduzi yake nje ya nchi, kama vile kiongozi mwasisi wa Jamhuri ya Kiislamu Ayatollah Ruhollah Khomeini ambaye aliwahi kusema, tutasafirisha mapinduzi yetu kwa ulimwengu wote mpaka kilio cha hakuna Mungu ila Mungu mmoja kisikike juu ya ulimwengu wote. Kutakuwa na mapambano.
Itikadi hii inaweka makabiliano ya Iran na Marekani na Ulaya si katika nyanja ya siasa kijiografia, bali katika uwanja wa mapambano ya kidini ambayo yanaonekana hata wakati huu. Hata wakati wa vita hivi vya siku 12 ambavyo Israel iliamua kuingia dhidi ya Iran, ni juu ya hilo hilo. Inadaiwa kwamba moja kati ya mambo ambayo Iran imekuwa ikiyatetea ni katika maeneo matakatifu ambayo yanadaiwa kuwa ni ya Kiislamu huko katika eneo la Palestina ambalo Israel inataka kuyachukua. Miongoni mwao ni pamoja na maeneo ya Aksa ambapo Iran inatetea kwa nguvu zote. Moghaddam aliendelea kufichua kwamba Iran imetumia zaidi ya miaka 20 kuendeleza uwezo kwa kikosi cha wanaanga cha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu kufyatua makombora ya balistiki kutoka katika meli za bahari, na anasema kuwa meli za Iran zinaweza kuhamishwa ndani ya takribani kilomita kuanzia 2000 katika ukanda wa pwani wa Marekani kutoka kwa Washington, New York na miji mingine ya Marekani itakuwa ndani ya masafa ya kushangaza. Aidha, anasisitiza kuwa kila nchi ya Ulaya tayari iko katika bahasha ya makombora ya Iran. Maneno ya Moghaddam yanaonyesha ni vitisho vya wazi. Iran inajisifu na tangazo la mpango wa miongo kadhaa katika kutengeneza silaha. Matamshi kama haya lazima yachukuliwe kwa uzito, yanafichua nia ya ukweli ya serikali kupanua nguvu zake za kuzuia kwa kutishia Ulaya na Marekani na kuziweka mateka magharibi kwa hofu ya mashambulio mabaya ya makombora. Matamshi yake lazima pia yaeleweke katika muktadha mpana wa mkao wa kijeshi wa Iran. Katika wiki za hivi karibuni, Iran ilifanya mazoezi yake makubwa ya kwanza ya majini tangu vita na Israel. Iran ilirusha makombora mapya kama vile makombora yaliyofahamika kwa jina la Nasser na Kadir katika ghuba ya Oman na bahari ya Hindi. Betri za makombora za pwani pia ziliwashwa wakati wa mazoezi haya, ishara ya kuonyesha ulimwengu nguvu ya jeshi la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran katika mapambano ya wakati wote. Mtazamaji wa The World News, kutokana na kanuni na itikadi za Iran, lakini pia teknolojia ya makombora yaliyozinduliwa katika siku za hivi karibuni na kile kilichotokea katika vita vya siku 12 kati ya Iran pamoja na Israel, ambapo Marekani ilikuja kuingilia kati, kumeyafanya mataifa ya magharibi kuwa na hofu dhidi ya utawala wa Iran ambao wanauona kama utawala wa kikatili, na ndio sababu ya yote hayo. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein.